Sehemu ya wajibu wa vijana wetu ni kushiriki mchakato wa uchaguzi, ikiwemo kugombea nafasi za uongozi na kutumikia ipasavyo wanapopata nafasi. Hakika ya uhuru wetu na ulinzi wa mapinduzi yetu ni vijana wenye uthubutu. Hii ni nukuu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nukuu ya Baba wa Taifa hayati Julius Kambarage Nyerere inasema, nchi yetu inaongozwa na sheria, hatuwezi kumchagua kiongozi asiyefuata sheria. Nukuu hizo pia zinaungwa mkono na Katibu Mkuu Umoja wa Wazazi Tanzania, Jumuiya ya CCM, Ndugu Ali Salum Hapi, akizungumza na wana TK Movement hii leo Mei 3, 2025 katika semina ya kitaifa kwa viongozi wa mikoa na wilaya kuelekea uchaguzi mkuu. Ndugu Ali Salum Hapi amewasisitiza wana TK kusimama imara na kutoyumbishwa na jambo lolote lile kuelekea uchaguzi mkuu. Pia amewahimiza vijana kulitetea taifa na kumtia moyo kiongozi wa nchi Rais Samia, kwani kuliongoza taifa sio jambo rahisi.
Watu jini hawaogopi. Wale wenye umaarufu wa mapovu ndio watakuwa wanaogopa. Sasa hili kundi unajua kundi limefanyaje? Linamsemea Dr. Samia. La pili, linahamasisha vijana watetee uzalendo, utaifa. La tatu, taifa letu kesho yetu, kuunganisha jitihada, wakamchagua Dr. Samia. Sasa kuna dhambi gani? Mafanikio mazuri lazima yawe challenge. Na mimi niwaambie, tunaye rais bora katika bara letu la Afrika na dunia. Na niwaambie siri nyingine, rais huyu ana kibali cha Mwenyezi Mungu. Wewe ukimuona mtu anajenga ma SGR, anapeleka Mwanza, anapeleka Kigoma, anapeleka Bujumbura, kaleta Dodoma, ananunua madege, kama ametulia, unamwona kama yani kama anasukuma kete tu namna hizi, naenda Mwanza kule inajengwa meli ya kisasa ya kubeba watu 3,000 kwenda Kagera kubeba mizigo itakayofikishwa na SGR, ndege zinanunuliwa. Kama umetulia hivi, huwezi kufanya mambo hayo kama huna ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Nendeni mkajiamini. Nendeni mkawaambie wafuasi wenu wanaoipenda nchi yetu wajiamini. La pili, uthubutu. Maisha yanataka uthubutu. Nyinyi mnachokifanya mnajenga network. Kesho hapa tunapomaliza uchaguzi tutaingia kwenye ajenda za uchumi. Namna gani ya kubuild uchumi.
Ni semina iliyowafunza na kuwaongezea maarifa mengi wana TK Movement. Mimi naitwa Rami Ramsey. Haya ni baadhi ya matukio katika semina iliyoandaliwa na wana TK Movement. Ngasa TV.
Awi! Awi! Tuko tayari?